Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
We are reading from Isaiah chapter 6 verse 8. Isaya sura ya 6 mstari wa 8, nami nasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Mungu. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Neno la Mungu.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyependa kwa wema wako kutukusanya hekaluni asubuhi, tunakuomba kwa jinsi ulivyotuita tukaitikia, utujalie neema ya kutafakari neno lako. Mioyo yetu imejaa giza, tunahitaji nuru ya neno lako. Tunatembea kama watu wasiokuwa na matumaini, tunahitaji ututie nguvu kwa neno lako. Karibu ufungue mioyo yetu na masikio yetu, uondoe mawazo mabaya na kutujaza na mawazo mazuri, ili kwa njia hiyo neno lako lipate nafasi sasa na siku zote. Amina. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Kwa mara nyingine tena napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kufika tena hapa Rwabwele. Mchungaji Begumisa aliniletea mwaliko kwa kuchelewa kidogo, lakini nikalazimisha kwamba iwe siku hii ya leo, kwa sababu siku nyingine huko mbele zilikuwa zimejaa. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwamba pamoja na taarifa ya muda mfupi ameruhusu tumeweza kukutana. Bwana asifiwe. Sasa somo letu la mahubiri limeangukia mahali pazuri. Jumapili ya 20 baada ya utatu katika kanisa letu huwa tunafundishana juu ya wito. Wito. Na leo kama mlivyosikia katika somo hili, tunasikia wito wa Mungu kwa Nabii Isaya. Isaya anaitwa na Mungu. Somo letu linahusu wito wa Nabii Isaya. Aliitwa ili atumwe. Aliita ili atumwe. Akawa na visingizio. Mara mimi ni mtoto mdogo tu, haya sitayaweza. Mara midomo yangu ni michafu, siwezi kusema neno lako takatifu. Mara watu ninaoishi nao ni najisi na wamenitia unajisi kunifanya nisiweze kufaa kwa kazi ya Mungu. Visingizio mbalimbali. Hata nyinyi mnavyo vya kwenu kila mnapoitwa, si ndio? Kila unapoitwa kwa ajili ya wajibu maalumu, visingizio vinakuja. Isaya alikuwa navyo, lakini tunaona baadaye Isaya akatakaswa. Malaika akachukua kaa la moto akalipitisha mdomo wake, akamtakasa, midomo yake ikatakaswa, akaenda kupeleka ujumbe wa Mungu aliyokuwa anamtuma aupeleke. Sasa sisi leo hapa, jinsi mnavyojiona hapa, tumekuja pia kuitikia wito. Mungu alimuinua mtumishi wake Mchungaji Begumisa atualike kuja kwa kazi maalum hapa. Sasa Begumisa sio Mungu, naye ameitwa kama sisi, si ndio? Ila wito Sasa umechukua viwango tofauti. Mungu akamuita Begumisa, Begumisa akatuita sisi, wote ni wito, tukaitwa. Na ninaamini wapo ambao walijitetea kuwa hawana nafasi. Mimi niliwaita watu kadhaa. Mchungaji Begumisa aliniomba nitafute mgeni rasmi wa kuja hapa. Niliyemtafuta wa kwanza akawa na udhuru, Mwenge. Nikamtafuta wa pili akawa na udhuru, Mwenge. Nikamtafuta wa tatu hakukosa udhuru, ndiye Khalidi, akakubali, akaitikia wito. Kwa hiyo mimi pia sikuwa na udhuru, nikasema ninakuja, na mnaniona nimekuja. Na nyinyi hamkuwa na udhuru, ndiyo maana mko hapa leo. Sawa sawa, hamkuwa na udhuru, ndiyo maana mko hapa leo, mmeitikia wito. Sasa tumekuja na ninataka niwahakikishie Bwana ana haja nasi, ana makusudi pamoja nasi, anataka tumpatie rasilimali alizotukabidhi tumwekee. Safari hii anataka kuzitumia kukamilisha jengo hili la kanisa. Sasa bakachumgani ngo mukama w'umulinga kayenda umulinga gwe ugiraki otega umukono utugiraki mbwenu Ruhanga yabeta nayenda umulinga gwe, nayenda umulinga gwe. Mwihe y'imikono yanyu mugire muti Ruhanga iya umulinga gwawe ugireki utwale. Na neno la Mungu, neno kuu kwa wiki hii linasema ni baraka kuitikia wito, nemigisha kweta bumweto, ni baraka kuitikia wito. Sasa ndugu zangu wapendwa, napenda niwashirikishe mambo machache kuhusu wito. Mwenyezi Mungu anajihusisha sana na maisha yetu, na kila wakati akiona mambo yetu hayaendi vizuri, anatuma watu kutushutua. Mmeona marafiki zetu kutoka Uganda wako hapa. Mmeona marafiki zetu kutoka Ujerumani wako hapa. Mmeona marafiki zetu kutoka Nyakatuntu wako hapa. Deba mbwenu yatutwekera n'umwisherukale omupoliisi nawe yeija Katonda yamweta atogende mu kanisa yeija. Kwa hiyo Mungu ana makusudi na sisi, amewatuma hawa watu waje kutushutua. Mungu ndivyo anavyofanya kazi maisha yote, tangu vizazi hata vizazi. Akiona mambo fulani hayaendi vizuri, anawainua watu wawe ni manabii, wawe ni wahubiri, waje kutushutua kwamba hey, kuna mambo hayaendi vizuri katika maisha yenu. Inuka, tengeneza, nyosha mapito, kwa sababu Bwana ameyaona yanayoendelea. Ndio maana hawa wageni wetu wote wako hapa. Kuna kitu Mungu amekiona hapa. Nyumba zenu ni nzuri sana kuliko nyumba mnayoabudia. Nyumba zenu zina thamani sana kuliko nyumba hii ambayo mnakuja kumwabudu Mungu aliyewapa nyinyi nyumba nzuri. Sasa anataka kuwashtua ili mje muitengeneze nyumba ya Bwana iache kuwa ukiwa, iwe nzuri kama nyumba zenu. Tukikaidi, anaweza kutumia tukio fulani ili tujue kuwa yupo. Anaweza kutumia tukio fulani ili tumjue kwamba yupo. Katika somo la leo Mungu aliona mambo fulani hayaendi sawa katika taifa lake la wana wa Israeli, akamwinua nabii Isaya ili aende kuwaonya, aende kuwaonya. Ukisoma sura yote ya 6 ile unakuta Mungu anamtuma Isaya aende kuambia wana wa Israeli juu ya mambo ambayo hayakuwa sawa. Anawaambia, anasema mtasikiliza sana lakini hamtaelewa, mtatazama sana lakini hamtaona, masikio mnayo lakini hayasikii, macho mnayo lakini hayaoni nini? Hayaoni chochote. Mwinibilinda mtwe timwine meisho garukureba. Isaya tunasikia akatakaswa dhambi zake zote, akaenda kupeleka ujumbe huu. Sasa sisi nasi tumeupata ujumbe wa mchungaji Begumisa. Tumekuja kwa wingi na uchache wetu. Tunapenda kutii sauti ya Mungu iliyotuita. Yeye amekwisha kututakasa na tuko tayari kutenda kile alichotuitia. Sasa napenda niwakumbushe mambo manne kuhusu wito wa kumtolea Mungu. Leo tumeitwa hapa ili kuja kumtolea Mungu, kanisa hili liweze kufanya nini? Kukamilika. Mambo manne. Hata usiposhika yote, angalau ushike moja, litakusaidia katika maisha yako. Jambo la kwanza, Mungu hajawahi kuwaita wanaofaa. Ukisoma kwenye Agano la Kale lote, ukasoma kwenye Agano Jipya, Mungu hajawahi kumuita anayefaa. Daima anamuita asiyefaa, anamtakasa, anafaa, ndipo anaenda kufanya nini? Kufanya kazi yake. Tunaona manabii wote wakubwa na wadogo, mitume wote 12, watu mashuhuri wote katika Biblia, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Musa, Paulo, wote hawakuwa wakamilifu, lakini Bwana anapowaita anawatakasa, anawaandaa, wanastahili, kisha anawatuma waende kufanya kazi yake. Kitu kimoja ambacho tunajifunza kutoka kwa hawa wanaoitwa bila kufaa ni utii wanapoitwa. Wapo walikuwa wabishi kidogo, lakini baadaye, baada ya kuona kwamba ni Mungu anayewaita, wanatii na kumfuata. Anawatakasa, anawawezesha, wanaenda kuitenda kazi yake. Anawawezesha wasiostahili ili wastahili kwenda kuitenda kazi yake. Hata wewe leo Bwana amekuita, si kwa kustahili kwako, si kwa kufaa kwako, lakini amekuita. Ana makusudi akutakase, mkono wako utumike kutenda kazi njema tena iliyo takatifu, kujenga kanisa lake. Hilo jambo la kwanza, wasiofaa ndio wanaitwa. Jambo la pili katika kutoa, hatutoi ili tupate. Na ninajua hili ni gumu kwa sababu mmekwisha potoshwa sana na mafundisho ya siku hizi. Hatumtolei Mungu ili aweze kufanya nini? Kutupatia au kutubariki. Tunatoa kwa sababu yeye tayari amekwisha fanya nini? Amekwisha tubariki. Kumtolea Mungu sio kamari, sio kubeti. Kumtolea Mungu sio kamari.
Hatufanyi biashara na Mungu, hatuweki dili na Mungu kwamba Mungu sasa mimi nitakupa hivi lakini na wewe unipe hivi. Kwa Mungu hakuna mpankwe, hakuna, kwa sababu hata ulicho nacho ni mali ya nani? Hata wewe mwenyewe ni mali ya nani? Sasa utampa nini Mungu ambacho sio chake? Wewe mwenyewe ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hatutoi ili tupate, tunatoa kwa sababu yeye amekwisha fanya nini? Amekwisha tupa. Kwa hiyo kutoa kwetu ni itikio letu kwa wema wake. Tunaishi na kufanikiwa kwa huruma yake. Kwa hiyo kumtolea Mungu na kusema tunakupa ili utupe ni sawa na kumsuta Mungu. Na sisi hatuko hapa kumsuta Mungu aliyetupa hivi vyote tulivyo navyo. Katika somo la Injili la leo tumesoma habari za tajiri. Bwana Yesu anamjibu yule Farisayo kuhusu tajiri. Msije mkapotea katika jambo hilo. Sio maskini wote watakaoingia katika ufalme wa mbingu. Yaani kuna watu wanafikiri kwa sababu eti matajiri, eti itakuwa vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu, itakuwa rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la nini? Sasa mtu anafikiri kwa kuwa mimi ni maskini nitaingia ufalme wa Mungu. Sahau. Ugotimu jajaro. Sawa sawa. Sio utajiri wala umaskini unaotuingiza katika ufalme wa Mungu. Na yeye amesema katika ule mstari Injili ya Marko, anasema itakuwa vigumu kwa tajiri anayetegemea mali yake. Hamtegemei Mungu, anafikiri mali yake ndio itakayofanya nini? Itakayomuingiza katika ufalme wa Mungu. Angekuwa anaandika sasa, angeongeza. Itakuwa vigumu kwa maskini anayefikiri umaskini wake ni sifa ya kuingia mbinguni, hata kaa kanyage huko. Kwa hiyo ojaho ostamoti nyumundu munaku naja kutahumbu kama bwakatonda oyebwe. Kwa hiyo sio umaskini wala sio utajiri utakaotuingiza katika ufalme wa Mungu, bali tunahitaji tuwe matajiri, tuwe maskini, tuishi kwa kumtegemea Mungu, sio kwa kutegemea utajiri wetu wala kutegemea umaskini wetu. Tumtegemee Mungu, ndiye atakayetuingiza katika ufalme wa Mungu. Sasa utafakari sana unapomwambia mtu aliye na mali yako ailete, halafu yeye akakukatalia. Bwana anakuita anasema leta mali yangu nijenge kanisa, ukasema nyini byange ni yako hiyo. Akipenda kuichukua anafanya nini? Anaichukua. Anaichukua. Hicho ulicho nacho sio chako, ni mali ya nani? Na akikuita ni sawasawa na wewe umewekesha ng'ombe wako au mbuzi wako kwa mtu, sasa una haja na mbuzi wako, wajenda utimpe mbuzi yangati atiche itingu jikuwa ni mwelewana tayari kufunda chilwecho. Mbuzi ni wako, umemtaka, lazima afanye nini? Akupe. Sasa Bwana ametuita hapa leo, anataka tumpe alichotuwekesha ili akamilishe nyumba hii. Jambo la pili. Jambo la tatu, kuitwa na Bwana ni jambo la heshima sana, ni jambo la baraka sana. Bwana akikuita kama Isaya tulivyosikia, akakuita akasema Joni, akasema Petro, akasema Merda, akasema Maria, ninakuita. Bwana mwenyewe anakuita. Ni jambo la heshima sana, la heshima sana. Sasa hebu tuachane na mambo ya Mungu, tutazame ya kibinadamu. Yaani wolia upokee barua ya wito, sijui ni DC anakuita, sijui ni mkuu wa mkoa anakuita. Hata angekuwa afisa mtendaji wa kijiji akakuandikia kabarua kwamba anakuita, unajisikiaje? Kama huna makosa utajisikia vizuri. Shana koko anomanya ni kuitwa shaurini.
Kama unaona ni kuitwa shaurini hapo lakini mtu mwenye cheo akikuita anakualika, lazima ujisikie vizuri. Sasa hapa tuna habari ya Mungu. Mungu ndiye anafanya nini? Amekuita. Ni heshima, ni baraka sana kuitwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Sasa ikiwa kibinadamu kuitwa na mchungaji, ukaitwa na mbunge, ukaitwa na askofu anakuita, nafikiri unajisikia vizuri. Sasa unaitwa na Mungu. Kama mchungaji tu unajisikia vizuri, je, ukiitwa na Mungu? Nafikiri ni zaidi. Tunaitwa ili tutumikie makusudi ya Mungu, na huyu Mungu ambaye ni mtakatifu anatupa heshima kubwa kutumika naye katika kuusimika ufalme wake hapa duniani. Huwa nawaona watu, hata mimi, si mnaniona nilivyo eh? Kuna watu niliosoma nao shule za msingi nikakutana nao, wengine wameshazeeka mara mbili kuliko mimi nikiwaona eh? Lakini unajiona wanavyofurahi, nasema mimi nilisoma na askofu, mimi nilikuwa nacheza na askofu, anajisikia heshima. Sasa ungekuwa kama unaambia watu mimi niliitwa na Mungu, yani Mungu nilifanya kazi naye kule Rwabwele, si jambo la heshima? Kwa hiyo ni baraka kuitwa na Mungu kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo ujione una baraka leo kwamba Mungu amekuita, umeitikia na umekuja kufanya kazi naye katika kujenga kanisa lake. Bwana asifiwe. Mwisho, jambo la nne kuhusu wito, hakuna aliyewahi kufilisika kwa kumtolea Mungu. Wako watu walifilisika kwa kunywa sana, kwa kula sana, kwa kuolewa sana, kwa kuoa sana, kwa kufanya mambo mbalimbali sana, lakini hakuna aliyefilisika kwa kumtolea nani? Kumtolea Mungu. Naomba hilo mlizingatie. Hayupo. Hii ni kwa sababu unapomtolea Mungu kile unachomtolea sio chako, kwa hiyo huwezi kufilisika. Unamtolea kile ambacho Bwana amefanya nini? Amekupa. Tukitoa, yeye aliyetuwekesha anatupatia kingine zaidi cha kumwekea. Sasa kuna hadithi moja, sijui kama ni ya kweli, lakini nafikiri ni ya kweli. Nafikiri ni ya kweli. Hawa ndugu zangu wa Nyambo ambao mmeshaingia darasa la kwanza na la pili, mnanielewa eh? Yaani una mke wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nasikia mmoja alijaribu kuwajaribu uaminifu, anachukua hela anaacha kwenye koti, alafu aone nani ataripoti kwamba kuna hela yake. Mmoja akawa aripoti, lakini wawili wanafanya nini? Wanaripoti. Anaziweka, wengine wanaripoti, yeye afanye nini? Haripoti. Huyu asiyeripoti alipogundua kwamba wenzake wanaanza kupendwa zaidi kwa sababu wanaripoti hela ya kwenye koti, yeye akawa anaweka hela kwenye koti hata siku ambayo mume hakuweka nini, yaani mume hajaweka hela, alafu nujano yeshuelekera joti mwami aruama hela gawago jizileki ogebiwemu, kibao kikageuka, upendo ukahama huku ukaenda tena kwake. Sasa Bwana amekuwekesha, hadanganyi, amekuwekesha. Amekupa vitu vingi sana, amekupa mifugo, amekupa mashamba, amekupa biashara, amekupa elimu, amekupa kazi, amekupa uhai, amekupa akili, amekupa afya njema. Vyote hivyo ni mali ya nani? Anataka leo umletee, anataka umletee akalijenge kanisa lake. Mungu mwaminifu aliyetuita sote leo kuja kuifanya kazi hii maalumu, awashe moto wa imani katika mioyo yetu, haijaze ukarimu ili tumtolee aweze kukamilisha kazi yake. Na hili Ndilo neno la Mungu. Khalid Musa Nsekela ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu kwa sababu baba yake alikuwa rafiki yangu zaidi. Yeye alikuwa bado kijana mdogo wakati mimi na baba yake tukiwa marafiki. Na urafiki wangu na baba yake ulitokana kwamba wote, baba yake na mimi, tulikuwa wawindaji. Mzee Musa akawa rafiki yangu. Baadaye nilipoanza utume wangu katika usharika wa Kaisho, bado aliendelea kunitembelea, akitoka Nyakatuntu kunitembelea Kaisho, tukikesha pamoja, akinialika tuende kuwinda. Wakati ule naona aibu kwenda kuwinda kuwa jambazi mjangili nikiwa mchungaji, na yeye akiwinda na niletea nyama na kula. Alikuwa rafiki yangu sana, pamoja na kwamba alinizidi umri, mimi nikiwa bado kijana. Sasa mnaweza kuona hawa ni Waislamu, mimi nilikuwa ni Mkristo, lakini tulishirikiana vizuri sana na tumeendelea kushirikiana, yeye na kaka yake Abdulmajidi. Kila wakati nilipomwita katika utume wa kanisa letu, amekuwa mwaminifu, amekuwa mkarimu na mtoaji mzuri wa kujenga ufalme wa Mungu. Sasa nataka niyaseme haya niwaambie, ufalme wa Mungu unajengwa na watu wote. Usije ukafikiri unaujenga wewe peke yako kwa kuimba kwaya au kwa kuwa unashiriki mambo fulani ndani ya kanisa. Mimi ninaamini ufalme wa Mungu unajengwa tangu moyoni. Bwana Yesu anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa kundi hili kabisa, nao wananifahamu na wananitumikia. Khalid ni mmoja wao, anamtumikia Yesu kwa njia ya pekee ambayo wengine pengine itakuwa vigumu sana kuielewa. Kwa hiyo nilipopata mwaliko nilimwita wakati huo tena nikiwa msibani, nimefiwa na askofu rafiki yangu, nikamkumbuka nikamwita. Yeye alikuwa Dar es Salaam tarehe hii, nikamweleza, akasema sijui kama nitakuwa nimerudi Karagwe. Basi tukakubaliana kama atakuwa amerudi Karagwe anijulishe, na alipofika akanijulisha. Sasa cha ajabu, jana nikiwa Bweranyange, mimi nilikuwa najua kwamba nakuja, lakini yeye akalitia maanani, akaniita jioni kunikumbusha kwamba leo atakuja, na amekuja. Sasa nichukue nafasi hii nimuombe afike hapa mbele, yeye awasalimie, achangie atakavyojisikia pamoja na marafiki zake aliyofuatana nao, na mwishoni na mimi nitasema neno langu. Karibu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, viongozi wa kanisa na dayosisi ya Karagwe, viongozi ambao mko hapa, wageni wetu kutoka German, you are most welcome. We are very happy to have you here and we love you. Washirika wote waumini, Bwana Yesu asifiwe. Nishajitambulisha kwa majina, Khalid Musa Nsekela kutoka Nyakatuntu. Musa Nsekela kutoka Nyakatuntu, rafiki yenu, mzee wetu mnamfahamu, marehemu ashatangulia la haki, mbele ya haki. Baba Askofu, mna historia ndefu sana kutoka kwenye familia, na siku zote amenikumbusha kuhusu rafiki wake na mzee wangu na kazi ambayo walikuwa wakifanya, lakini kazi hiyo hiyo ndio imetukuza, tuko hapa tunaendelea. Nashukuru sana kwa urafiki huo wa askofu. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wote wa kanisa kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, kazi ya kujenga na kuendeleza ibada ni kazi kubwa, lakini Mwenyezi Mungu anatia baraka zake kwa sababu ni kazi yake.
Najua mmefanya kazi kubwa. Baba Askofu amesema mara ya mwisho kuwa hapa mlikuwa kanisa ile kule, lakini leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mko kwenye kanisa hii hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika alivyokuwa anaongea Baba Askofu mwanzoni, aliongelea wito. Alinipigia simu, nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku. Nilikuwa naingia kulala. Na simu aliyotumia nilikuwa sina hiyo simu, hiyo namba, nilikuwa namba nyingine. Nilipoona ile simu nikasema pokea hii simu. Nikapokea. Kaniambia Askofu Bagonza hapa. Hey, nikanyanyuka. Nilikuwa kitandani, nikaenda sebuleni kwanza. Ndio Baba Askofu. Akaniambia, alikuwa ananiambia, nikamwambia Baba Askofu, panapo majaliwa nitakuwepo. Na Mwenyezi Mungu amenibariki uwezo na nguvu, niko hapa kushirikiana na nyie katika hii. Kwa hiyo amesema niongee kidogo, na hii ni swala letu, swala la ibada, na mimi kama muumini wa maendeleo, na jambo la Mwenyezi Mungu ni jambo la kwetu sote. Mimi na familia yangu naomba tuchangie milioni 10. Nitaomba wanipe akaunti nihamishe milioni 4, afu zingine nitazileta baada ya muda mfupi. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, huu ni upendo mkubwa, na tunaomba sana na tunasisitizwa tuendeleze upendo, tushikamane. Baba Askofu asingekuwa rafiki wa Mzee Musa, inawezekana asingekuwa hapa. Lakini kwa upendo huo huo wa wazee wetu, naomba sisi tuendeleze wazee wetu kwa watoto wetu na jamii kwa ujumla. Tutaendelea kushirikiana sana, naomba mtushirikishe, tuko tayari na tuko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana.
Seme maneno machache. Nilipokuwa hapa siku ya Ijumaa Kuu, niliwaambia sisi bara la Afrika tuna tatizo fulani. 70% ya makanisa ya Kikristo kutokea Johannesburg mpaka Cairo, yote 70% yalijengwa na ndugu zetu wa Ulaya. Matokeo yake sisi wa Afrika tunajaa makanisani, tunaomba, tunakesha, lakini baraka zinaenda kwa waliofanya nini? Waliojenga. Ndio maana ukimwona mtu mweupe unakimbia kuomba anwani na namba ya simu. Unafikiri kila mweupe amebarikiwa na wewe hujabarikiwa. Kwa sababu gani? Amebarikiwa kwa sababu ndio waliotujengea nyumba ambamo tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kupata baraka ni sisi wenyewe kujenga nyumba zetu za ibada, tukazitumia, tukamwomba Mungu na akatubariki umo humo ndani ya nyumba tulizomjengea. Na leo mmemwona Halidi, yeye atakuwa Nyakatundu amekaa msikitini, nyinyi mnaomba Rwabwele. Mungu akikata kikoba chake hapa, baraka zinaenda wapi? Yeye mnamuona Halidi anazidi kunawiri, alafu mnaanza kumsingizia eti ni Freemason. Freemason ameutoa wapi? Ni nyinyi mmemwombea baraka kwa sababu amewajengea nyumba. Hiyo ni siri na wapa. Inapofika wakati wa kujenga hekalu, toeni kwa bidii, kwa sababu ndicho chanzo cha baraka. Tumeelewana? Ndicho chanzo cha baraka. Tunapenda kuwashukuru sana wageni wetu, mmetusaidia kujenga, lakini pia Mungu atakapogawa walioijengea, atakapogawa baraka kwa waliojenga, na nyinyi mgao wenu utafanya nini? Utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.